Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, Sheikh Sha'raawi rahmatullah alayh katika hikma zake na dua zake anatufundisha leo, anatufundisha maneno haya, anasema Allah yarhamu: Allahumma anta hasbi fi man dhalamani wa anta hasbi fi man adhani wa anta hasbi fi man khadhalani fahasbi Allah wa ni'mal wakil wa kafa billahi hasiba. Anasema Sheikh Sha'raawi Allah yarhamu, Allahumma anta hasbi fi man dhalamani wa anta hasbi fi man adhani wa anta hasbi fi man khadhalani fahasbi Allah wa ni'mal wakil wa kafa billahi hasiba. Na maana maneno haya ni kumtegemea Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Allahumma, wewe Mola, anta hasbi, wewe ndio ninakutegemea, wewe ndio utakayenifanyia hesabu zangu zote, wewe ndio utakayenichukulia haki yangu, fi man dhalamani, kwa yule aliyenidhulumu. Wa anta hasbi, na wewe ndio utakayenitetea na kunifanyia hesabu yangu, nimekuwakilisha wewe. Fi man adhani, kwa yule ambaye aliyenisababishia madhara yote au kuniudhi. Naam, wa anta hasbi fi man khadhalani, na narejesha kwako jambo langu hili unihisabie kwa kila aliyeniendea kinyume na kuniangusha na kunidanganya na kunifanyia ujanja. Anta hasbi fi man khadhalani, naam, ndiye aliyenivunja moyo. Fa hasbi Allah wa ni'mal wakil, basi hisabu yangu yote namwachia Allah, tegemeo langu lote ni kwake Allah, wa ni'mal wakil, na ni mbora wa kumwakilisha, naye ni mbora wa kumwakilisha. Hasbi Allahu wa ni'mal wakil, anatosha Allah kuwa ndiye nayemwakilisha, naye ni mbora wa kuwakilishwa. Wa kafa billahi hasiba, na Allah anatosha kutegemewa. Na wanafiki walipotaka kuwazuga na kuwadanganya Waislamu na kuwatia udhaifu kwa kuambiwa kwamba watu wamejikusanya kwa ajili ya kukupigeni, kwa hivyo muogope. Alladhina qala lahum nnasu inna nnasa qad jama'u lakum, wamekusanyika kwa ajili yenu, fakhshawhum, muogope. Fazadahum imana, Mwenyezi Mungu amezidisha imani. Waqalu hasbuna Allah wa ni'mal wakil, anatutosha Mwenyezi Mungu na yeye ni mbora wa kutegemewa. Basi waligeuka wakarudi kwa neema ya Mwenyezi Mungu bila kupata madhara yote, bila kuguswa na baya lolote. Naam, hivi ndivyo Mwenyezi Mungu unavyomtegemea, na yeye hakuvunji moyo insha Allah. Na ukimsikia mtu aliyedhulumiwa mara anasukuma dua yake, hasbi Allah wa ni'mal wakil. Ikiwa mimi sikuwezi, ukiwa una nguvu zaidi na una ujanja zaidi na uwezo zaidi kuliko mimi, ukandhulumu haki yangu, basi naliondoa faili langu nalipeleka kwa Mwenyezi Mungu anihukumie. Naliondoa faili langu kwa wenye kukupendelea wewe hapa duniani, nampelekea sahibul adli wal haq, mwenye uadilifu na mwenye haki. Yeye ndiye atakayenifanyia hesabu yangu na kunirejeshea mambo yangu yale niliyodhulumiwa. Kwa hivyo unaposema hasbi Allah wa ni'mal wakil, khalas, umeshamwachia Mwenyezi Mungu, basi nyamaza wewe, wacha kimya, jambo lako limekwisha. Usikae tena ukasema sema wala ukafanya hivi ukalizungumza kila mara. Ukishasema hasbi Allah wa ni'mal wakil, usiingilie, mwachilie Mwenyezi Mungu katika hayo yako uliodhulumiwa. Mwenyezi Mungu anaweza kukurejeshea duniani bila ya kujua, na anaweza akakuachia badala yake siku ya kukutana naye akakupa thawabu zake. Kwa hivyo sio tena umeshamwachia Mwenyezi Mungu halafu tena ukatafuta njia nyinginezo, kama kwamba hajakutosha Allah, unatafuta njia nyingine za kurejesha yale madhalimu uliodhulumiwa.
Ukishatia kauli hasbi Allah ni'mal wakil, maanake khalas, na kutegemea wewe Allah, na yeye ni mbora wa kutegemewa, ni'mal wakil.